Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika baada ya mwanadada Nandy kuweza kutoa ujumbe ambao kwa kweli ulikuwa unaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanataka kukifanya kwa pamoja.
Yep.
Na nadhani tumekwisha kuwaletea kwamba Nandy aliweza kuandikaje Nandy?
Nandy alisema kwamba hawezi kusubiri kitu mpaka anataka tuachie tu, maana kwa sababu uvumilivu umetushinda.
Tanasha tuachie. Uvumilivu umetushinda. Ameandika kwamba mama we, siwezi kuvumilia, tuachie.
Tuachie hiki kitu.
Alafu akamtagi pale mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch.
So tulitarajia kabisa na ndo kitu ambacho kimetokea kwamba mwanadada Tanasha na yeye ameweza kujibu kutokana na kitu ambacho Nandy kaweza kukiongea.
Okay.
Kwa inavyoonekana ushikaji wao umerudi bwana.
Okay. Umerudi sasa hivi. Hatujui ni nini, kwa nini kuna kumetokea pause fulani, walikuwa wamesimamisha, yani kama vile ushikaji umesitishwa kidogo. Tukaona kila mtu yuko busy na watu wakaamini kwamba hawa wana kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna beef labda, kuna nini, watu wakaanza kukuza maneno kwamba hawa kwa sababu watakuwa waelewani vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku tunaanza kuona sasa hivi kile alichokuwa wanataka kuletea wananchi, project ambayo wanataka kuifanya inaonekana muda sio mrefu inaweza ikaachiwa na ikatoka.
Sasa Tanasha kitu ambacho yeye amekuja kuposti, ameposti picha kama ambavyo unaiona hapo katika muonekano fulani hivi ambao ni mzuri kweli kweli. Tanasha naona anazidi kuongezeka uzuri bwana.
Ya mrembo sasa hivi.
Na hata hii video ambayo anaenda kuitoa, kwa sababu hizi picha zote iko location. Hata hii video ambayo anaenda kuitoa inaonekana itakuwa moto.
Yupo location.
Kizumu hapa vizuri kwenye hizo picha, kwenye hiyo picha ambayo inaonekana utamuona kabisa.
Kwa nini uzoom lakini? Kwa nini uzoom?
Siri uone vingi zaidi.
Sasa uone ya nini? Unajua nyie ndio watu mtu kama mnakamatwa nyie mnadhalilisha, unajua kumdhalilisha, unajua kuzoom mtu kamwangalia unamdhalilisha. Unamdhalilisha, kabisa kabisa.
Wewe. Hamna, unapozoom maana yake ni kwamba unataka uone vya ndani zaidi.
Kwa nini uone? Kwa eh?
Sasa ukiangalia kama kakavazi ka Tanasha, manake ukizoom kwa ndani unaona bwana.
Unaona, yani mpiga picha ameshamwambia wewe unakaa hivi unajibana kidogo, usi kidogo usiachie ukawapa faida wananchi.
Alafu Tanasha siku hizi.
Kwa hiyo jitahidi.
Lakini mpaja wa Tanasha unanona.
Yaani yeye ni mzuri, toka zamani ni mzuri. Sema tu ndio hivyo. Swala ilikuwa tu swala la muda kwamba mimi ni mzuri zaidi, lakini ipo siku mtakuja mtambue uzuri wangu uko wapi.
Sasa Tanasha baada ya kuposti hivyo akaja akasema kwamba Nandy, naomba tusubiri kidogo.
Tusiachie.
Tanasha unasubiri nini?
Hawa wameamua, unajua nao siku hizi wanataka kuleta mbinu zao za kibongobongo hizi, kwamba mnakuwa na mbinu za eti na mbinu zetu za kijeshi za muziki wetu kuboost. Kwa hiyo inabidi yani ukisha ufanye hivi, mimi nifanye hivi ili watu waendelee kuwa na hamu yani, afu tutakuja tuachie baadaye.
Nandy post sema Tanasha tuachie.
Tuachie. Afu hapana, subiri kidogo.
Alafu Tanasha sema subiri kidogo.
Kwa maana yake wanawashtua watu, wanawatetemesha mashabiki.
Ukitetemesha na sisi Tanasha tutatetemeka, twende mazima.
So watu tunaamini kweli ngoma ipo, kumbe mnapiga fix.
Naona hapa Nandy baada ya Tanasha kusema subiri kidogo, Nandy yeye amekuja kusema kwamba wewe nimeshindwa bwana. Akasema Tanasha Donna Oketch, mimi siwezi kuvumilia.
Naachia. Kwa maana yake mwenye wajibu wa kuachia ni Tanasha, atoe ruhusa, Nandy aachie.
Ni nani?
Umeona? Yaani Tanasha atoe kutoka kwa Nandy kwamba mimi nimeshindwa sasa, niachie, tuachie.
Kwa wimbo uko kwa Nandy.
Kwa hiyo akishapewa tu ruhusa kwamba isiachia sasa watu wapate burudani, kitu kinachoa kinaingia mtaani. Sasa sijajua ndo hii Tanasha ambayo tunamuona ipo ana maandalizi andalizi nini, si ndo hiyo au ni kitu kingine tena?
Da, kwa kweli baada ya Nandy kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yes ladies, is the time. Unasema kwamba wachieni bwana, wachilieni bwana kitu bwana, acheni kutustuastua, inakuwa sio vizuri. Kuna mwingine anasema kwamba tunakisubiria kwa hamu hicho kitu.
Okay.
Kwa sasa kwamba lipueni bwana mji.
Acheni kitu bana, watu wapate burudani.
Alafu sasa hivi unajua ni time yao kwa sababu hamna mtu aliye
Hakuna mtu ambaye ametoa ngoma.
hivi karibuni.
Sasa hivi yani hakuna mtu ambaye ametoa hata jana si nini nini. Sasa hivi ngoma zipo ambayo bado mpaka sisi ziko trending zile itawachoma, kuna mambo.
Kwa maana yake Nandy na Tanasha wakishaachia ni moja kwa moja kwenda namba moja.
Lakini Konde Boy kashasema mwezi wa anaachia kitu, inaweza kashangaa hata kesho anaachia kitu kingine. Kwa hiyo inabidi na wenyewe wacheze na time mapema sana waachie. Jana Konde Boy aliweza kuachia hiyo ngoma itakuwa achua, hakuna mtu.
Na huenda hata Nandy kashaona yale matishio ya Konde Boy, akaona wewe mbona sasa anaenda kututime na Tanasha tuachie chap chapu.
Ya, kwa sababu ukifikia mwezi wa 11 kampeni zitakuwa zimekata.
Watu watakuwa wataanza kuwafanya matua manini na kutakuwa na ile amshamsha tena ya mamuziki ya kuachia mavideo mapya, mtu anakuwa na yuko busy na tour.
Okay.
Kwa Nandy waga na festival yake, Wasafi na festival yao, bado kuna Tigo tena Fiesta, si, kama itakuwepo, lakini Diamond anasema kwamba tumekaribia muda wa mchaka mchaka wa tour, kwa inaonekana yapo.
Okay. Kuna huyu hapa anasema kwamba achia hiyo kitu African Princess. Kuna anasema kwamba msitubanie bana mashabiki, tunataka mlipue. Kuna anasema kwamba ngoja ngoja umiza matumbo, tupeni haki yetu bwana.
Achieni.
Kuna anasema kwamba hakuna lolote, mnataka kushindana na Zuchu lakini hamtoweza. Low.
Da. Kwa watu wanaanza kufikiri kiaje sasa jamani, mbona Zuchu yuko na mabillboard yake kule anatajwa kule, ngoma yake imeingia namba 81, 82.
Jamani.
Kila mtu anacheza na nafasi yake kabisa.
Kila mmoja anacheza nafasi yake. Zuchu anacheza nafasi yake. Tanasha na Nandy wanacheza nafasi yao.
Kila mtu ana nafasi yake.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba mzima kweli wewe. Kwa sababu kwamba mzima kweli wewe. Wanamuuliza huyu ambaye anataka aliyesema kwamba mnataka kushindana na Zuchu.
Anazindana na Zuchu.
Sasa anaulizwa wewe mzima kweli?
Zipo fresh kabisa au zimefyatuka kidogo?
Kuna sasa kwamba tunasubiria bwana. Kuna sasa kwamba kweli wewe sio mzima. Kwa kuwa Zuchu anaimba basi dunia isimame. Kuna watu wakishampenda mtu mmoja basi watu wengine wanakuwa si watu. Anasema kwamba hata sikufahamu, life goes on.
Shauri ya wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Kuna sasa kwamba unakichaa wewe, Zuchu si amempata Nandy kwa game. Yaani kwamba Zuchu si amemkuta Nandy kwa game.
Amemkuta.
Anasema kwamba kwanza Zuchu bado mchanga sana kwa Nandy. Lebo kubwa inambeba.
Okay.
That's true, eh?
Kwa hiyo sometime.
Ni kweli?
Sometime inaweza kuwa kweli au sio kweli.
Kwa sasa kwamba haya, ngoja nimuone, ngoja muone ukubwa wa huyo Zuchu. Mwakani mwezi wa kwanza atakuwa ashapitwa subscribers. Kuna sasa kwamba kwani Zuchu ni kwamba kwani Zuchu, anasema kwamba kwani Zuchu ni ndio njia ya kuingia mbinguni. So wasiimbe kwa sababu ya Zuchu yuko WCB.
Yuko WCB. Wasitoe kitu kingine eti waache kwa sababu ya Zuchu.
Kuna sasa kwamba Nandy sawa bwana, lakini jueni Joeboy na Zuchu zinatoka sana.
Da. Alafu nasikia collab ipo Joeboy na Zuchu. Acha tuone mambo, muziki ulishakuwa hatari. Vita vita.
Kuna maneno yanasema kwamba Zuchu na Joeboy wana kitu chao pia. Toweni harafu na sisi tutoe on trend.
Wakutane kwenye YouTube.
Kuna sasa kwamba narudia, mwambie Zuchu asimame bila WCB ndo ashindane na Nandy. So akimpita subscribers ndo nitajua anaimba. Wewe chizi bwana. Kwa sasa kwamba mziki mzuri unajiuza, subscribers inamfanya msanii awe na platform nzuri. Ina maana mtu akitoa ngoma moja kwa moja mashabiki walio katika chaneli yake wanaipata kwa haraka. Na ukisema management ya WCB inambeba Zuchu, basi hata hela za Ruge zilimbeba Nandy. So cool mama, acha ushabiki mandazi.
Da, watu wanafufua makaburi. Watu wana mambo sana.
Watu na mambo bwana.
Yaani watu unajua kwa kila mtu kuna kitu. Hao ndio wanajua vitu sasa. Mtu anakuja ukileta hoja hii, mtu anakuja na hoja hii. Kwa ni kupingana kama bungeni. Insta ni kama bungeni sasa hivi.
Kwa sasa kwamba atoke WCB ajaribu tuone.
Na ni Zuchu. Da.
Yani Zuchu yani
Kwa hiyo Zuchu asiwe naye wameanza yaani asiwe Zuchu wanamwattack sana kama vile ilivyokuwa kina Harmonize na kina Alikiba, kina Mondi wa nini.
acha.
Vita imeshakuwa vita.
Acha kabisa. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.